Taarifa kubwa inahusisha uwanja wa Old Trafford ambao umeshushwa hadhi, kisa panya wamejaa. Hii imekaaje Kombo?
Uwanja wa Old Trafford umejengwa miaka mingi sana iliyopita, unaenda karibu miaka 100, lakini umekuwa na changamoto nyingi sana. Nafikiri msimu uliopita kuna kipindi snow ilikuwa I think ilikuwa mvua au snow ile mvua ya mabarafu ilikuwa inaonyesha kwamba kuna sehemu uwanja ulikuwa unavuja, lakini Amorim baada ya kupoteza ile mechi na Bournemouth, pia kwenye post match interview, zile interview zinazofanyika baada ya mechi kuisha, wakati anazungumza pia aliangalia juu kwenye vile vyumba vya kufanyia interview uwanjani pale, ikaonekana pia kulikuwa kama kuna vuja, na ni kitu ambacho pia kilitrend.
Okay. Okay.
Lakini pia jana taarifa pia ilitoka kuhusu panya ambao walikuwa wanaonekana wako ndani ya uwanja wa Old Trafford na hasa kwenye pitch, kwenye majani panya wanafanya matembezi yao.
Yeah.
Na wenzetu wana utaratibu ninafikiri utaratibu ambao kwenye mataifa yote, watu ambao wanaodili na masuala ya unadhifu, yaani tuseme kama huku tunaita wale ni watu mabibi afya, kitu I think kitu kama hicho. Kwa na kule kuna watu ambao wanaodili na masuala ya hygienics kwenye viwanja, kwenye taasisi binafsi na vitu kama hivyo. Na United kwenye zile nyota za viwanja ambavyo vinazingatia masuala ya usafi, United kwenye 5 wamepewa 2. Kwa maana hiyo wana kazi ya ziada ya kuimprove mazingira ya uwanja kuhakikisha kwamba yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nakumbuka maneno ambayo aliwahi kuzungumza Zlatan, I think pia na Cristiano Ronaldo, kwamba Manchester United ni club kubwa kwa nje, lakini ukienda kwenye facilities zao, mitazamo ya wachezaji, ndo unagundua kwamba Manchester bado sio klabu ambayo kama nje ambavyo tunaitazama.
Tunaitazama. Okay. Kwa hiyo imeshushwa mpaka
Nyota 2.
ilikuwa na nyota 4.
Nyota zinakuwa 5 kwenye usafi kwa wenzetu. Kwa ukiona huko 2 maana yake huko chini sana.
Du, ni huzuni kwa kweli. Sawa, hilo ndio kubwa ambalo limetrendi tangu usiku wa kuamkia leo, likihusisha uwanja wa Old Trafford ambao umeshushwa hadhi. Sababu kuu ni panya ambao wameweza kuonekana pale. Lakini hii ya Rashford naona kama iko serious sana, anataka kuondoka United.
Tusubiri kwa sababu Amorim yeye ndo mwamuzi wa mwisho wa jambo la Marcus Rashford. Na nimeona ujue pia sasa hivi United wanahusishwa na Victor Osimhen. Kwa hiyo inawezekana labda kiasi cha fedha ambacho watakipata, kwa sababu Rashford unajua anatakiwa aende. Nilikuwa naona taarifa timu za Saudia zinamhitaji aende kucheza Saudi Arabia Pro League. Sasa kama atakwenda kule, maana yake United wanaweza kupata kiasi kikubwa cha fedha ambazo wanaweza wakazitumia hizo kwenye usajili wa Victor Osimhen ili aende kuongoza pia safu ya ushambuliaji ya Manchester United, akashirikiane na Rasmus Højlund pamoja na Joshua Zirkzee, lakini sasa sana Rasmus Højlund. Kwa hiyo hiyo deal kama itafanikiwa itakuwa deal nzuri sana kwa Manchester United, kwa sababu Victor Osimhen ni mshambuliaji ambaye tayari amesha make statement kwenye ligi zote ambazo amecheza mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kama United wanampata na sasa hivi wamepata mwalimu mzuri Amorim, labda kuna kitu kikubwa United wanaweza kukifanya, kwa sababu pia kuna sajili nyingi hapa katikati nimeona wanajaribu kujihusisha nazo kwa ajili ya kuitengeneza ile timu. Na ukitazama project ya United inatakiwa kundi kubwa la wachezaji waondoke, and then hawa vijana waliopo ambao ni prospect waendelee kukaa nao, waongezee na wachezaji wengine ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kwa Rashford, lakini ukweli ni kwamba yeye kuwepo Manchester United bado ni 50-50 na wanasubiri pia paka kuona Januari nini kitatokea kwake, kwa sababu mkataba wake pia unaendea mwisho.
Nikupitishe tu kwenye mechi za Manchester United chini ya Ruben Amorim mpaka sasa. Ruben Amorim sare 1 akipata ushindi mara 4, lakini pia akikubali vipigo mara 4, karuhusu magoli 17 akiondoka na clean sheet 1 pekee katika michezo ambayo amesimamia.